Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwanza kumtandao fanya mambo bwana, fanya mambo. Kushuhudia kama viongozi mbalimbali basi wakiwa hivi sasa ndio wanapata iftar na watoto hawa mayatima.
Ambaye leo hii atakuwa pamoja na watu wakati huu, basi si mwingine
Lakini pia tushukuru wakala wa ulinzi Zanzibar ambayo hivi sasa wamejumuika pamoja katika mwisho wa siku wanamalizia mazingira kwa Magharibi ndio ambao wanaonekana.
Siliana Hussein Ali Makame, tafadhali.
Afande mkuu wa KMKM Komando Hassan Msingiri, waheshimiwa viongozi wa serikali, waheshimiwa viongozi mbalimbali mnaowakilisha Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa kutoka Baraza la Wawakilishi, maafande wenzangu mbalimbali waliohudhuria hapa kutoka vikosi vya SMZ na SMT, wananchi kwa jumla tulioalikwa, watoto wetu wapendwa, kwa jumla, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Awali ya yote, na mimi hapana budi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema kukutana katika futari hii iliyoandaliwa na mkuu wa KMKM kwa ajili ya kuwakutanisha ndugu wetu wema hapa katika ukumbi wa Upepo wa Amani. Nichukue nafasi hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, ya kumkaribisha mkuu wa KMKM ili aweze kusema machache katika mgeni rasmi kwa ajili ya kuendelea kutupa mawili matatu. Karibu sana.
Na kurusha mtoto yatima.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Sijasikia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa hivi ndio nimekuwa nimezoea. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutanisha hapa. Napenda kutambua uwepo wa mgeni rasmi Mheshimiwa Zena Saidi, injinia dadangu. Napenda kutambua uwepo wa viongozi wa chama na serikali mliopo, wanadhimu makao makuu ya KMKM hapa Zanzibar, Magharibi, wazee wenzangu, kina dada, kina mama, mayatima wa kike na wa kiume, assalamu alaikum. Ndugu mgeni rasmi, napenda kuchukua nafasi hii kwanza kukupongeza. Ndugu mgeni rasmi, napenda kuchukua nafasi hii kwanza kukupongeza. Kwanza nimeamini kwamba wewe ni kweli ni dadangu. Hilo napenda niseme wazi, kwa sababu uliona kwamba Commodore Msingiri umetoa maaliko, lakini una mialiko zaidi ya mitatu, lakini ukaona uje kwa mkuu wa KMKM uniunge mkono. Nakushukuru sana kwa niaba ya kikosi changu. Napenda kutoa shukrani kwa waalikwa wengine wote waliofika au waliohudhuria katika sadaka hii ya kuwafutarisha mayatima wa mikoa mitatu. Ni kitendo ambacho kama kikosi tunajivunia sana. Mwenyezi Mungu awape adhari kwa wengine ambao watakuwa mwaliko kama huu muweze kushiriki kwa kiasi kama hichi. Kwa kweli nashukuru sana, yaani nimebumiwa hata sijui niseme nini, kwa sababu nikiangalia wale wote nilikuwa nimewaomba waje shirikiana na kikosi changu katika suala zima la kufanya iftari ya leo na hawa watoto yatima, kwamba na sisi kama binadamu maisha ni mzunguko, hakuna anayejua kesho yake. Nikaona baada ya kukaa na makamanda wangu kushauriana, tukaona hapana budi kama kikosi kupitia miradi tulionayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, niliona kwamba hasa kwa upande wa hospitali yangu ya KMKM, wakati naingia KMKM, hospitali yangu ilikuwa na mtaji wa milioni 6. Nikasema tajaribu kuongeza nguvu. Niliongeza nguvu mpaka sasa hivi mtaji ambao ni cash una milioni 100 na upungufu, baki karibu milioni 135 za marekebisho na maboresho mbalimbali ili iweze kufanya kazi zake vizuri zaidi. Na sadaka hii ijibu kikosi chetu, viongozi wa kikosi, kisha tukasema kwamba isaidie sadaka hii kuyangu wa KMKM wananipenda sana, hili alitaki miwani. Kwa kweli najivunia mbele yao na kumudu kusema hilo, kwa sababu nimeprove beyond reasonable doubt. Lakini pia nisiwe mwingi wa fadhila, kwa sababu mimi nimepata uteuzi Mheshimiwa Rais na kuapishwa tarehe 27 na kuripoti kikosini, sorry, niliapishwa tarehe 24 na ripoti kuanza kazi tarehe 27. Kwa hiyo karibu kuanzia tarehe 24 mwezi huu nilianza shamra shamra za kutimiza mwaka mmoja ndani ya kikosi maalum cha kuzuia magendo, na tarehe 27 ndio ilikuwa.
Kilele, lakini shamra shamra hizo bado zinaendelea mpaka leo hii tukasema tuweze kukaa na watoto yatima, iwe kama ni dua ya Commodore Msingiri kuanza mwaka wa pili kwa mguu wa kulia, kwa sababu dua za watoto yatima inshallah zitafika kwenye ngazi ya serikali, zitafika kwenye ngazi ya kikosi, zitafika kwenye ngazi ya viongozi. Naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda salama na amani na tutafika pamoja. Napenda niwashukuru maufti na wasimamizi wa watoto wetu wote ambao wapo hapa leo. Mwenyezi Mungu atawalipa kwa kuwalea mayatima hawa, kwa sababu bila ya ulezi wenu sisi tusingewaona, lakini kutokana na malezi yenu mazuri na sisi tukaona kwamba tuweze kufanya chochote kwa mayatima hawa. Kama hivi leo tumekuja na zawadi mbalimbali, nimekuja na masafu karibu 50, kuna zawadi zingine tutazitoa ambazo zitaonekana wakati ukifika, kwa lengo kubwa la kuwapa furaha mayatima wetu ambayo tumeweza kuwakaribisha leo hii kuweza kupata nao iftari pamoja. Napenda pia niwashukuru waandishi wa habari ambao tuko nao hapa tangia mapema mpaka saa hizi wanaendelea kutekeleza majukumu yao, na sisi hapana budi kuwashukuru kwa sababu hapa tunapozungumza tupo live kwa maelezo yao, kwa sababu live ni heshima kubwa kwa kikosi chetu, kwa sababu kama unavyojua KMKM sasa hivi inamwenda mwendo ule wa mwendo wa kasi. Kuna mtu ameliunga mkono, kwa hiyo sasa hivi haturudi nyuma. Hata hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu umekubali kuja kuwa mgeni rasmi kwenye sherehe hii ya iftari, basi tutakuomba zaidi, kuna mambo yetu kikosini, pia uje ungane na sisi. Wana KMKM umekuwa wakizungumza kwa mazuri kila muda. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu na wewe akupe afya njema, wewe pamoja na familia yako, na somo yako ya siku 30 au 29 iwe ni mantasabu ya kupata Firdausi. Niwashukuru familia ya mashemeji yangu ambaye dada yangu Yasha kwa kufika hapa ni jambo ambalo kwa kweli umenifanyia surprise. Nashukuru surprise yako imenijengea heshima kubwa kwangu mimi pamoja na wafuasi wangu na watendaji wengine. Kwa kweli nilipokuona ilibidi nisijizuie, nikasema niinuke. Kwa kweli umeng'aa uso, nimejisikia fadhila kubwa sana. Hii ndio uzuri wa kuishi vizuri na wazazi wako, kwa sababu wewe ni mzazi kwangu, hapana budi kuona umeingia sehemu uonyeshe uthamini uwepo wako. Na wazee wengine wote waliopo na wathamini, nawatakia mafanikio baada ya kutoka hapa inshallah. KMKM kukaribisha jamani, hali kama hii Mwenyezi Mungu akitujalia tutakuwa tunaifanya kwa kila mwaka, kwa kila mwaka tutakuwa tunafanya hii. Kwa KMKM ni ya pili, ya kwanza tulifanya kule kijijini kwangu alikozaliwa Commodore Msingiri kama siku 4 zilizopita, na hii sasa hivi tunaifanya tushirikishane sote ili tuweze kuombea baraka na amani nchi yetu ya Zanzibar pamoja na visiwa vyake vyote viwili, pia na tukiombea amani kikosi chetu cha KMKM kwa kuonesha kwamba kujali mayatima, na inshallah kwa Mwenyezi Mungu tutalisimamia hili. Kwa hali machache niliyozungumza, naomba watu wa protocol wamkaribishe mgeni rasmi. Mgeni rasmi, naomba nikukaribishe uweze kutupa nasaha zako, na mimi wanasema kule kiongozi wangu pale Mzee Asinu anasema nazungumza kama mwanasiasa, naambia mimi sio mwanasiasa.
Commodore Adam Msingiri,
Mbalimbali mlioko hapa wa chama na serikali, mashehe wetu, waliko wengine mliopo, watoto mayatima, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa neema ya uhai na afya njema. Leo hii tumeweza kukusanyika hapa katika shughuli hii ya iftari mahususi kwa ajili ya kuwafuturisha watoto yatima.